Haya, Kibera mpo? Kibera mpo? Nataka kujibu maswali haraka haraka. Kwanza, I want to salute watu wa Kibera kwa usalama wenu ambao nyinyi, tafadhali, kama wewe unaniona mzuri, weka salute na usalute hiyo maneno, hiyo maneno. Kwanza nimeona wakisema kwa mtandao Ruto amenunua bloggers wote. Namwambia wale waliobaki anunue pia, wakisema kwamba Simba akamatwe apelekwe jela. Nataka niambie DPP leo, nataka niambie DPP leo na DCIO kwamba mtu wa kwanza kukamatwa ni William Samoei Ruto. Alifanya bribery kwa ofisi pale Karen. Tunataka kusema kwamba zile pesa alikuwa anapeana pale, tunataka tuulize DCI na DPP hizo pesa alitoa wapi, kwa sababu najua mshahara yake kwa miaka hii yote. Kuna kijana mmoja nataka nirudishie shukrani ambaye ni komanda, mimi ni jenerali. Kijana anaitwa Drogba. Huyo kijana yuko wapi? Drogba. Kijana huyo huyo, salimiana hivyo. Asante. Nataka niseme kitu ya pili. Nimeona mtu anaitwa Sudi alinipigia simu akiniambia kwamba wewe tutakuua. Nataka niwaambie, tunajua wewe Sudi, baba yako ambaye ni Ruto aliua Juma, aliua Msando. Mimi niko tayari nikifa leo hii, wana Kibra, msiulize mtu yoyote, uliza Ruto kupitia umbwa zake zinaitwa kina Sudi, kwa sababu amesema wataua mimi. Kwani nitakuwa mtu wa kwanza mimi kufa? Si wengi wamekufa? Kwa hivyo huu ujinga wako nayo wafanye nini? Wapeleke mbali. Hii ni Nairobi. Jogoo wa jijini hawezi wika wapi? Sasa tumewaambia, nataka kusema kwamba mgaga na upwa aliwali nini, na tunasema kwamba vizuri, papa angurumapo baharini, kumbe wengine sisi tuko. Wewe Ruto, na nashukuru wana Kibra kwa kukula pesa, nashukuru kwa kukula pesa. Hiyo pesa haina laana, usiende ukijilaumu. Hiyo pesa tukiipata siku ingine, na mnajua niliwaambia, Aladwa, ngoja bwana, ngoja bro. Asante, asante. Nataka niseme juu ya hii pesa ya Arror na Kimwarer. Wewe Ruto huwezi toa, huwezi enda iba pesa kule Arror na Kimwarer uilete Nairobi. Wewe hiyo pesa pelekea wale ambao wamefukuzwa Mau, usaidie wao. Wewe Ruto sasa wachana na baba. Wewe pambana na sisi, tuonane uso kwa uso, ume kwa ume, ndiposa tujuane kwamba wewe uko wapi. Mwisho, mwisho, mimi kwetu tunasemanga wakati tunaenda kukula nyuki, hatutumii moto ama ile pumzi ile moshi. Na natakwambia kwamba wewe William, niliona mama mwingine wanaita oh, Simba jike. Katika familia ya masimba sisi Hatukaribishi watu ambao wananyang'anya mabibi mabwana zao. Haya, nikubalie nimalize nikisema niambie mama mmoja alikuwa anasema eti yeye yuko mjamzito miezi 7. Tunamwambia kwamba we mama ukizaa ito huyo mtoto Kibra, kwa sababu ungezalia pale mashimoni. Huyu kijana anaitwa Didmus, kama sio mimi leo hii tungekuwa na story nyingine ya Didmus. Mimi ndio niliambia msipige yeye, nikasaidia yule mama anaitwa Jaldesa akakuja kwa mapawa yangu. Sasa mnageuka mnaanza kuwa underdog. Nataka niwaambie ndugu zanguni, hii salamu ya Kibra, hivyo ndio tunasalimianga watu hapa Kibra, hivyo ndio tunasalimianga hapa Kibra. Mama Gedi, huyu Mama Gedi, ile kazi aliyofanya siku ile, kazi kubwa. Chairman wa Nairobi, asante bro. My chief whip, chief whip alifanya kazi nzuri. SG kazi nzuri. Nataka Mheshimiwa Osotsi, asante ndugu yangu. Governor wa Machakos, asante kwa ukuja na umekuja leo. Asante. Baba, tunataka tukuhakikishie. Mheshimiwa Oluoch, huyu ndiye alikuwa jemadari mwingine mkubwa, na Mheshimiwa TJ Kajwang', na Mama Esther Passaris. Baba, tunataka na babu. Nataka niseme baba, sasa sisi sikizeni sasa. Baba, tunataka tukuhakikishie usiwe na wasiwasi. Sisi Nairobi hii tupo, hata Washinigishu. Sasa nimewaambia kwamba walikuwa wanapiga mdomo, oh Simba. Bungoma, mamangu anatoka Bungoma, na nitakanyaga Bungoma na nitaona ni nini mtafanya. Nitafanya mkutano Eldoret nione ni nini mtafanya. Wana Kibra oye, mko tayari? Mwisho tunataka turudishie Mheshimiwa Uhuru Muigai asante sana, kwamba wewe ulitupa kwa sababu ya handshake na baba, kwamba sasa mbele barabara iko sawa. Ile kiti ambayo sisi tuko tayari kufukuza mtu kutoka kwa sitting room ni kiti ya Lang'ata. Ni sawa sawa? Hata kama ni kuhama Kibra tuingie Lang'ata, lazima tufanye nini? Lazima tufanye nini? Asanteni, Mungu awabariki.